Leo hii tuko hapa kumtambulisha kwenu kocha mpya. Nadhani wengi mnamfahamu, lakini kwa wale ambao hawamfahamu, ambao sidhani kama wapo, maanake mlikuwa mnamtaja sana kabla hata tujaongea naye. Kulia kwangu ambaye tayari ana suti ya KMC anaitwa Jackson Mayanja. Najua mmeshika kamera hamwezi kupiga makofi, lakini tungependa wana Kinondoni ambao ndio wenye timu wajue kwamba Kinondoni Municipal Council Football Club imepata kocha mpya, kocha mwenye level ya kimataifa. Kama mnavyojua, mchakato huu umechukua muda mrefu sana, na ninawapongeza sana management, wamefanya kazi nzuri sana na ninawapongeza sana sana. Haikuwa rahisi sana kumpata coach, ilibidi kumfuata, kuongea naye na ni kocha ambaye nimemfuatilia kwa karibu sana. Management walivyofuatilia, tukafuatilia, ni kocha ambaye anaangukia kwenye malengo yetu. Malengo yetu sisi ni kuwa na timu ambayo itajenga hadhi ya manispaa yetu ya Kinondoni, lakini timu ambayo itanyanyua vipaji vya wana Kinondoni na wa Dar es Salaam, lakini timu ambayo itaweza kushindana katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kama mnavyojua, timu yetu imefanikiwa kuingia kwenye kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo tunahitaji kocha ambaye ana uzoefu wa kimataifa, lakini kocha ambaye ligi ya Tanzania anaijua. Kama mnavyojua, Coach Mayanja amefundisha timu nyingi hapa, sina haja ya kuzitaja. Tukiwa na muda naweza kuzitaja baadaye. Lakini kwa wale wasiojua, Coach Mayanja amekuwa mchezaji wa kimataifa, midfield aliyesumbua sana akiwa timu ya taifa ya Uganda, lakini vile vile amekuwa kocha mzuri sana ambaye vikombe vyote hapa Tanzania anavijua, lakini uzoefu pia wa mashindano ya kimataifa anayajua. Kwa hiyo mtihani mkubwa ilikuwa ni kumpata kocha ambaye anaweza kukidhi vigezo vyote hivyo, na ndio maana tumechukua muda mrefu, kwa sababu tulikuwa na makocha wengine wazuri tunawafikiria, lakini uzoefu kwa maana ya mashindano haya ya Kiafrika walikuwa hawana. Na sisi kama nilivyosema mwanzoni, nilivyosema huko nyuma na nitasema tena, hatuendi kubahatisha, tunaenda kushindana. Kwa hiyo kocha ana kazi kubwa, na ndio maana utaona hata mkataba wake ni mnene, kuna mambo mengi humo ndani ya kubaliana. Na nashukuru wale walioenda kufanya maongezi na kocha walifanya vizuri sana, na kama mnavyoona tuna muda mdogo wa kujiandaa, kwa sababu wiki moja na nusu inayokuja timu inatakiwa iondoke kwenda Kigali kwa ajili ya Kagame Cup. Kwa hiyo kocha akiingia moja kwa moja anaanza kujiandaa kwa ajili ya Kagame Cup. Lakini baada ya hapo, kama mnavyojua, mwezi wa 8 tunaanza mashindano ya CAF, na mnavyojua mashindano yale ni gharama kubwa. Mechi moja tu kwenda inaweza kugharimu mpaka milioni 70. Kwa hiyo sio mashindano ya kubahatisha. Kwa hiyo kocha ana kazi kubwa, ana muda mdogo sana wa kuelewa wachezaji wake, ana muda mdogo sana wachezaji wamuelewe anachokitaka. Lakini uzuri wa kocha huyu, yuko tayari kukaa mpaka usiku kuhakikisha wachezaji wanafanya kile anachokitaka. Ni mwalimu mzuri mwenye uwezo wa kufundisha kuanzia watoto wadogo mpaka wale wanaokaribia kustaafu football. Kwa hiyo ni kocha ambaye binafsi mimi nampenda sana, ni kocha anayependa nidhamu. Sisi KMC tumekuwa tunasisitiza sana kwenye nidhamu. Ndio maana tukasema kocha huyu anakidhi vigezo vyote.
I have come to build something here in KMC as a coach, to have a culture of the game of KMC so that everybody can know this is the type of football KMC has to play. My presence, my absence from the club, everybody to know that is the culture for the club. Like you see, the Barcelonas have their own culture. The Madridis have their own culture. So I want to see if I can manage to put this here.
Like I did it in some clubs. I was very happy when I left one big club here. I put something there during my stay there as a head coach. Today, most of those players are now professionals from that big club in Tanzania, and they have done very well in the continent. They have gone a long way to the I think quarterfinals. I was very excited for that because as a coach, when I first day I came, I talked about many things and those things happened. So I hope we can change this with the mayor and the committee of the team. There is nothing you can reap, you can sow, which you never can reap. I think reap you never sow.